Sabri Zamil Almendhry.
Waweza kwenda msikitini ukatoa khutba ya Jumaa ukatahadharisha watu kuhusu bid'a mfano, kumbe pale kuna miji khurafi kadhaa imekaa pale. Unaona? Wamekaa pale, ile khutba imewachoma sana, na hakuna kitu kinachowachoma maskini wa makhurafi kama wakisomewa ahadith na aya zinazokataza bid'a. Ni kama jini lile, ukilisomea zile aya za kumchoma hupiga kelele nini basi ndo jamaa zetu hao. Ukiwasomea aya katika Qur'an zinazokataza bid'a, ukiwasomea ahadithi za Mtume sallam zinazokataza bid'a, basi hapo ndipo unapomuudhi yeye, hata kama maneno ni ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hataki kuambiwa. Kwa usishangae baada ya wewe kushuka kwenye mimbar ukatukanwa, na wakati mwingine waweza kutukanwa pale pale ukiwa juu ya mimbar, sababu sengine lile jini lashindwa kujizuia, lapanda tu. Unaona, ruqya ijaanza vizuri, ashapanda, ajua hapa ataanza huyo, piga kelele. Sasa wako watu wa namna hiyo. Kwa hiyo wewe na subra, na utatukanwa mbele za watu. Haya mambo yashatupata sana, tushaona mambo kama haya. Kuna siku nakumbuka vizuri, natoa khutba ya Jumaa na waeleza iwe ni mfano, usifikirie kuwa wewe ndio waanza sasa hivi ni talib ilm, kijana mdogo, ukaona kuwa barabara ya da'wa ni laini utapita tu hivi hivi. Lazima utasukwa sukwa, misukosuko utaipata. Pale Masjidi Ziwani pale, nakumbuka natoa khutba kitambo, nikazungumzia kuhusu bid'a, wala sikutaja siku hiyo, sikutaja maulidi wala itima wala chochote. Nazungumzia kuhusu uovu wa bid'a na aqwali ulama kuhusu bid'a. Basi nikataja ule msemo wa Fudail ibn Iyad, idha raaitu rajulan min ahli al-ahwa fakaannani raaitu rajulan min almunafiqina fi ahdi rasulillah. Du, katika uovu wa bid'a mtu hufananishwa na mnafiki kama kina bin Salul wale. Shauri yako bwana, kama wewe ni mtu wa bid'a unchagua mwenyewe. Basi Fudail ibn Iyad asema nikimuona mubtadi' ni kana kwamba mmemuona munafiki katika wale wanafiki wakati wa Mtume sallam. Kama vile akimuona mtu wa sunna asema fakaannani ara rajulan min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba namuona mtu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao ndio walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa sawa. Mzee mmoja bwana akaona hapa sasa hii da tufananishwa hivi sasa, maneno si yangu mimi nimesoma maneno wanaovioni. Jamani, nilipomaliza kuswali Juma na muona mzee mmoja aruka safu kwa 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 mpaka pale nilipokaa. Wewe tutukana? Mimi nakujuaje hata nikutukane? Nakutukana vipi bwana? Unatuita sisi wanafiki? Sasa mbona wewe huyu mzee maskini ajishuku sana? Wewe unkaa kwenye khutba ya Jumaa, imesomwa kauli ya Fudail ibn Iyad. Kwa nini uone ile kauli ya kupata wewe isipokuwa ni katika wao, na ukajiweka mwenyewe tu kwa mimi ndo nilokusudiwa, si ndio? Basi mzee bwana mbele za watu bwana kaanza kunitukana. Mimi nimekaa pale kwenye mihrab, katukana, akamaliza, mimi nishakwenda zangu, nimemwacha atukana tu, atukana na msikiti mzima. Sasa wewe sasa khurafi wajia nini kwenye msikiti ya masalafi? Si wajua utachapwa tu. Fanya subra. Ukija msikiti wa masalafi kwenye khutba ya Jumaa, wewe fanya subra. Khutba fupi tu, lakini waweza kutandikwa wewe ikakutia kisunzi mwaka mzima. Kweli dakika 10 15 tu peke yake, lakini utasikia qala Allahu qala rasulu mpaka kila ukikaa, oh, ile qala Allahu qala rasulu ile ni kweli, lakini ni kweli eh. Bas Jumaa inayofuata sasa pia kaja, alikuwa amejiandaa. Sasa khatibu sikuamini. Sasa khatibu alikuwa Sheikh Al-Amin. Sheikh Al-Amin pale akasema, mimi sasa niachie ile khutba, sasa mimi nazungumzia maulidi. Tu jamaa alichafuliwa, ikawa yazungumzwa maulidi tu kwa dalili na maneno yao, na jamaa kahifadhi hifadhi yale mashairi yao bwana. Ile Ijumaa iliyopita sijui alafu ilikwendaje, sisi tulikuwa wasikilizaji tu, basi kuondoka tukwenda zetu. Lakini Katika njia ya da'wa utakutana wajinga wengi sana. Wallahi utakutana wajinga wengi, lazima ujidhibiti na subra sana. Kuwa na subra sana. La sivyo utagombana na watu wajinga kila siku. Sababu ni wengi. Na ndio maana Luqman al-Hakim alayhi salam alimwambia mtoto wake, ya bunayya aqim as-salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Subiri kwa yale atakayokupata, mengi yatakupata, kinfanya subra. As-sabru 'ala al-adha fihi, kuwa na subra juu ya udhia unaoipata. Katika da'wa kuna udhia sana, mpaka wakati mwingine waweza kujiuliza fulani yule. Katika mimi nilikuwa nikijiuliza sana Sheikh Rabi' rahimahullah ana subra kiasi gani yule mzee. Ilikuwa kila wakati, mpaka nikaona swali ameulizwa Shekhe, waweza vipi wewe kusubiri ulimwengu mzima wa watu wa bid'a wa kuzungumza wewe? Wewe fikiria wewe, mtu huyu mmoja, kila mtu wa bid'a awe atakavyokuwa, ni mshia, ni khurafi, ni khariji, yule ataka sururi, wote madkhali madkhali madkhali. Hajishughulisha sema mimi naendelea na da'wa yangu, shauri zao wao waendelee, wala haikumdhuru. Akaishi miaka aliyoishi, umira rahimahullah, kapita miaka 90, karibia miaka 100 ameishi na subra mpaka Allah alipokichukua kiumbe chake, sallallahu yaghfir lahu warhamhu. Watu wafanya subra. Ukirudi kwa salaf, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, rudi tena kwa Imam Ahmad rahimahullah, Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala kafungwa jela mpaka akafia jela, maiti yake yatolewa jela enda kuzikwa, lakini subra. Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala amechapwa mijeledi bwana wakati wa dawla al-Abbasiyya kwa sababu ya fitna ya khalq al-Quran, akachapwa, akafungwa, akachapwa, akafanya subra. Lakini tizama matunda ya ile subra aliyokuwa nayo leo, da'wa yao imefika wapi? Mimi nawauliza watu wa bid'a wa wapi? Wale waliokuwa wakati wa hawa maulama tunawataja wako wapi leo? Wako wapi? Hata majina yao wengine yanasahaulika, hawajulikani.